Atakufa akifanya talbia katika haji atafufuliwa siku ya Kiyama akifanya talbia, labbaik allahumma labbaik. Tayib. Na yule ambaye atakufa akiwa kwenye disco akiimba nyimbo za Diamond atafufuliwa nazo, naudhu billahi min dhalik. Na yule ambaye atakufa katika ulevi, na kuna watu wanakufa katika ulevi, utafufuliwa ukiwa mlevi.
Hapo Ustadh, tukiendelea tunasikukati kwa sababu kuna watu wataangalia na mtizamo wa Waislamu ndio wengi wanauza miraa.
Naam. Naam. Tutakuja hapo sasa.
Apart from that, utaona labda pengine huyu Muislamu ambao unamfuatilia ulivyotaja ma musician kama hawa, pengine mtu ndo anamwangalia alafu anamwona leo huyu labda pengine ndo mnywaji pombe.
Naam. Anakuwa ni mfano wa kuiga.
Sasa anajiambia kumbe Uislamu haina ule uzito kwa swala kama hili.
Naam.
Hii hauoni kama labda pengine ama labda nitalaumiwa kwa kumfuata mtu ama nitalaumiwa kwa nafsi yangu mwenyewe?
Sasa wewe kwanza, kullu nafsin bima kasabat rahina. Kila nafsi huwezi kwenda kusema nilipotoshwa na mtu fulani. Hata shetani huwezi kumlaumu. Mwenyezi Mungu si amekupa akili. Amekupa akili na akakwambia fahadainahu najidain, ametuongoza fuata haki, hii ni haki na hii ni batil, chagua utafuata ipi. Ukifuata haki natija yake ni hii, ukifuata batil natija yake ni hii. Siku ya Kiyama si watu wanasema ni shetani. Qur'ani katika surati Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia siku ya Kiyama, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima asharaktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Shetani atasema siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu aliwapa ahadi, ahadi ya haki. Ukifuata njia hii nitakupa pepo, ukifuata hii utaingia jahannam, na ni ahadi ya haki. Kisha shetani mwenyewe anasema na mimi nikawapa ahadi, fa akhlaftukum, nikawaruka. Siku ya Kiyama atakuruka. Kwa hivyo hata huyu unasema nilimfuata fulani, kwani huna akili wewe? Huwezi kumlaumu kwa sababu ya kufuata. Wewe tumeambiwa, sisi tumeambiwa mfano wetu wa kuiga ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa hapa ya kusema nilikuwa namuiga Diamond, sijui Plaza, sijui nani, inatoka wapi? Kwani huna akili? Na hapa ndio nasema jukumu la wazazi, tangu watoto wetu wakiwa wadogo, tuwafundisheni mfano wa kuiga ni upi. Na mara nyingine nikiwa katika vikao na watoto au vijana tu, jaribu kurusharusha tu makombora kidogo. Naanza hivi sasa katika European League nani wanaongoza? Wanajibu. Na wewe nakuuliza saa hizi nani wanaongoza?
Sifuatilii mpira.
Mfuatilii sana.
Sifuatilii.
Vijana wadogo uliza skuli yoyote tu watakwambia. Watakwambia ni timu fulani. Top scorer ni nani? Watakwambia ni nani? Yule scorer mzuri sana wa Liverpool ni nani? Watakwambia Mo Salah. Au sivyo? Wanajua sana. Goalkeeper wa Arsenal anaitwaje? Watakupa. Vitoto wadogo wadogo. Haya, rudi nyuma kidogo mwambie. Yule sahaba ambaye alishirikiana na mtume katika hijra alikuwa anaitwa nani? Mzigo hapa. Ay. Ni sahaba gani ambaye mamake alikataa kula kwa sababu amesilimu? Hakuna mtoto atakwambia hapa ni Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Kwa hivyo utaona malezi tunayowapa watoto wetu hayawasaidii kujua ni mfano upi mzuri wa kuiga. Unaona? Kwa hivyo tunaona kuwa wale ndio mastaa, si mpaka wanaitwa mastaa, nyota, wanaitwa maseleb, Celeb. Sisi celeb wetu mkubwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inafaa tuwafundishe, lakini tatizo ni hili, Abubakar. Wajua kama Waislamu hatufai kuwa tunaamrisha watu kufanya mema na sisi wenyewe hatufanyi. Na hapa nataka kuwalaumu wazazi, nikiwa mmojawapo. Kwa mfano Abubakar, mzazi iwe anaambia mtoto wake miraa ni haramu, mukoka ni haramu, kisha mtoto anamuona babake akila miraa. Huyu atakanyika huyu mtoto kweli?
Ngumu.
Atakuwa, kwa sababu mzazi ndio mfano mzuri. Kwa hivyo kwanza, jukumu la kwanza, mzazi yeyote wa Kiislamu ajue kuwa ana masuhulia ya kuwa mfano mzuri kwa mtoto wake. Nenda ukaswali haraka sana msikitini, kumeadhiniwa, lakini wenyewe umekaa hapa. Huyu ataswali na atachukuliaje swala?
Dikteta tu ya mzee huyu anatutoa nyumbani tu, sijui hataki tukae nyumbani. Lakini akimwambia twende tukaswali, hapa ametoa mfano mzuri, ama sivyo? Kwa hivyo tuwe mfano mzuri kwa watoto wetu kuonyesha hivi ni vitu vizuri vinafaa Kiislamu, hivi havifai. Huu ni mfano mzuri wa kuiga. Lakini ikiwa mzee ukiwa pale kwenye TV jioni unaweka music channel unamwangalia Diamond, mtoto wako atakosa kufuata hivyo. Tena hata buda nyumbani na madhe, hiyo ndio akikaa pale mzee anaangalia huyu kwanza ndio anampenda sana music yake. Kwanza saa zile mzee ako na matempa hujituliza na huyu, na huyu kijana atajua namna ya kujituliza ni kusikiza huu.
Lakini sasa ustadh, hapo tunaambiwa kwamba labda katika malezi lazima tusiwe stiff.
Very good.
Lazima uonyeshe mtoto wako pia naye wewe si mtu wa upande mmoja, kwa sababu unaweza onekana ni kama wewe ni nitwaje, umeshikilia upande Sasa wazazi wengi wanataka waonekane pia nao wako digital kidogo.
Naam. Rigid, very, very good. Oh, kwa digital kidogo. Kwa hivyo mtoto akitaka kila anachotaka umpe. La, nasemaje?
Mm.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam si ndio mfano mzuri wetu? He was not rigid with children.
Mm-hmm.
Alikuwa kwanza, mimi nasema hata maustadhi wengi wa madrasa wakifuata Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyokuwa akifundisha, hakuna mtu atachukua fimbo kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpaka anacheza na watoto, anaswali, anasujudu, mjukuu wake anakuja anamkalia hapa kwenye shingo, anacheza naye.
Mm-hmm.
Anakuta watoto kina Umair wakicheza na ndege, anacheza na wao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu mzuri, lakini hakuwa rigid na hakuwa ni mkali na watoto. Aliwalea kwa mapenzi na kuwavutia, lakini kuongeza ile njia iliyo sawa.
Mm.
Sasa ili uonekane ni mzazi digital, ndio sasa ukubali kila uchafu? La, ina mipaka yake. Kuwa digital wa kumwambia hebu leta hiyo tablet yangu tusikize mawaidha fulani, hebu leta hiyo tablet fulani tumsikize Dr.
Mm-hmm.
Omar Suleiman, wacha tumsikize Mufti Menk anasema nini. You're being digital. Si unatumia online, si ndio kuwa digital? Lakini huwezi kusema kwa vile sasa sisi ni watu wa kisasa tujiingize katika mambo ambayo kila mtu anajiingiza. Najua wakati wako umefika wa mukhtasar wa habari, wacha tumalizie na ujumbe huu.
Ndio.
Abubakar, kuna kitu ambacho kinaitwa kutaka kujifananisha au kutaka kufit in, kwa kizungu anasema hivyo, wacha niwe kama wao, wacha niwe kama wengine. Na ukiangalia kwa mfano mambo ya fashions, nywele zetu tunakata vipi, vijana wanavaa nguo vipi, ukichunguza ni kwa sababu ya wacha nifanane na hawa wengine.
Mm.
I don't want to look strange, I don't want to look different from the others. Sasa nawaambia hivi, wale vijana wa Kiislamu ambao wanafikiria hivyo, nataka, I want to fit in, ninataka kuwa kama hao wengine, lazima ujue wewe unafaa kuwa tofauti. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema bada alislam gharib, Uislamu ulipoanza ulionekana ni kitu kigeni. Kwa sababu ya nini? Watu wanaabudu miungu wengi hapa, mmekuja naambiwa abuduni Mungu mmoja. Strange, gharib. Watu wanaua watoto wa kike, watoto wadogo wanauawa, wanazikwa hai. Uislamu ukaja ukasema no, ni dhambi kufanya hivyo.
Mm-hmm.
Gharib, ajabu. Mwenye nguvu mpishe, watu wanadhulumiana. Uislamu ukasema hakuna dhulma, ukidhulumu ni giza siku ya Kiyama. Gharib. Kwa hivyo Mtume akasema bada alislam gharib, Uislamu ulianza ukionekana ni kitu kigeni. Wasayaudu gharib kama bada, na Uislamu utarudi kuonekana kitu kigeni vile ulivyoanza. Abubakar, saizi mbele ya vijana wenzako ukaonekana unalea ndevu saa zote msikitini, jamaa amepitwa.
Mm. Utakuwa hauna ladha wewe.
Haya, msichana wa Kiislamu anavaa nguo zake hijabu vizuri, huyu amepitwa na wakati, is not fashionable, ama sivyo? Lakini Mtume akatoa bishara akasema, wasayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba, na wapa bishara njema wale ambao wanaonekana tofauti na wengine. Ndivyo inavyofaa kuwa, we should be different from the others. Unakwenda na vijana wenzako, Uislamu haujakukataza wewe kuchanganyikana na wao, lakini kuna mambo wakifanya nasema no, hapa mimi wacha niwe tofauti na nyinyi, hili Kiislamu mimi sifai kulifanya.
Naam.
Narudi kwako, tutaendelea inshallah.
Naam, shukran sana Sheikh, kwa sababu ni interesting, kwa sababu ukikumbuka pia hata mada ambayo tulikuwa nayo hapa kuhusiana na viongozi ambao Unaweza angalia kwa ukaribu ukaelewa kwa nini wanaonekana kuwapigia wengine makofi na vitu kama hivi. Ni kwa sababu hawataki kuonekana different. The more unaonekana different, either utakosa opportunity ama vitu kama hiyo. Nadhani tutakuwa tunaweza kuendelea na mada yetu, msikilizaji, leo hii. Kama unavyosikia pia ni ulevi wa kiakili, msikilizaji, ambaye ni mada endelevu. 58 baada ya saa 5 itakapotimu mwendo wa saa 6 tutakuwa tunapokea muhtasari wa habari. Usiondoke.
أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب، وحسن الربيع وماء المطر. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب، وحسن الربيع وماء المطر. مقامهم فوق رأس الجبال، وفوق الروابي وعند القمر. ويا من تحب غياب الوفاء، رأيتك تهوى غياب البصر. كم قائل قد أضعت حياتي، وفيا لأجل هناء البشر. أقول له أفلح الأوفياء، وحسب الوفاء يطيل العمر. هنيئا لمن أخلص الحب عمرا.
IQRAFM 95.